Si amepewa zawadi?
Ndiyo,
Na zawadi hii amepewa ni nini? Hiyo zawadi huyu mwanamke amepewa, amepewa zawadi ya neno. Ameambiwa hii neno nimekupea, tumia hii neno, na ndiye ako na mwezi na jua. Lakini huyu amepewa zawadi, ameachana nayo, ameipea wengine. Mimi sitaki hii zawadi, mimi sitaki hii zawadi, neno la Mungu. Na ndiyo hata siku ya leo, ikiwa uko katika ndani ya huyu mama kahaba, ukisomewa Biblia unaumia, ukisomewa Biblia unaumia. Lakini ikiwa ukisomewa Biblia unaikubali jinsi ilivyo, utaingia katika huyu mama. Msomaji, soma tusikie.
ndiyo, Na kuwapa rushwa ili waje kwako pande zote
Unawapa rushwa ili waje kwako pande zote.
kwa ajili ya mambo ya kikahaba.
Kwa hivyo mambo ya kikahaba unaenda unawaambia mafundisho mazuri mazuri ili waweze kukuja kwako wakiwa wengi, unawapea mambo mazuri mazuri. Njoo hapa utabarikiwa, uambii utalaaniwa. Kwa nini wewe si utaenda wapi? Si utaenda hapo? Uambii neno la Mungu linasema namna gani? Unaenda unahubiriwa, unaenda unasomewa kitabu cha Luka. Yesu alipita katikati yao, lakini hawakumuona. Katika hiyo shida uko nayo, amesoma kafungu kamoja, lakini ameanza akili zake.
Mungu hana haja na mavazi, ako na haja na roho, ako na haja na roho yako.
Mungu ana haja na mavazi. Katika hiyo shida uko nayo, Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii kitu ingine, Mungu anaangalia roho. Kwa hivyo katika shida uliyoko nayo utapita katikati yao, lakini hawakukuona hata kuona. Hiyo ndio huyu mwanamke anahadaa watu nayo, nao watu wanajazana hivi. Huyu mwanamke anakuambia, anakuambia mambo ya uongo. Huyu mwanamke anakuambia chukua simu yako juu, tuko nayo tunaweza kukuwekea hapa. Wanasema kwa makanisa, chukua simu yako juu, sema mwaka huu, mwaka huu nitapokea 300,000, nitapokea 300,000. Lakini yeye hachukui simu yake apokee, yeye anakuandikia hapo M-Pesa. Yeye hataki aombewe apokee, lakini wewe anataka akuombee upokee, lakini yako anataka utume yake. Kwa hivyo huyu mwanamke anakuelezea maneno matamu matamu ili uweze kumpenda. Nao watu wanyaja sana hivi huko kwa huyu mwanamke. Msomaji, endelea sasa tusikie huyu mwanamke, mwanamke kahaba.
Ndiyo,
Si tumeona kahaba ni nani?
ndiyo,
Sasa twende Ufunuo. Sasa huyu mwanamke ameonekana ni kanisa ambayo ni kahaba. We, tena hebu enda Isaya. Si ni kahaba huyu mwanamke?
ndiyo,
Ameachana na bwana wake.
ndiyo.
Hebu enda Isaya 4:4 usikie 4:1.
Isaya 4:1
Huyu mwanamke anasema hivi, sikia, huyu mwanamke anasema, na ukiwa ndani ya huyu mwanamke kuna vitu unakataa. Hebu tusikie huyu mwanamke anasema.
inasema hivi katika kitabu cha Isaya 4:1, na siku hiyo wanawake saba, wanawake saba,
Isaya 4:1. Na siku hiyo, na siku hiyo, wewe unasema ati siku hiyo wanawake saba ati watakuja kwa mwanaume hivi. Na siku hiyo, na siku hiyo,
wanawake saba, wanawake saba watamshika mtu mume mmoja,
watamshika mume, wanawake saba watamshika mume, wamwambia aje, wakisema, oh, we mwanaume huyu mmoja, tunataka sisi tukule chakula chetu, hatutaki zako, tunataka chakula chetu
mmoja, mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe,
Kahaba, hata nguo zako hatutaki utununulie, hatutaki utununulie, tunataka tujinunulie sisi.
utununulie. Ndiyo,
Kwa hivyo wanakataa chakula chake huyo mwanamke, na wanakataa nguo zake, si ndio?
na nguo, na nguo, ndiyo.
Sasa ni wanawake ambao wako na pesa. Ehe.
Lakini
Lakini kile tunataka
tuitwe tu kwa jina lako,
wewe, sisi tunataka tu tuitwe tu kwa jina lako, sisi utuondolee aibu, sababu tukiitanishwa na bwana mwingine tutakuwa na aibu.
utuondolee aibu yetu.
Tunataka kuitwa Wakristo, si ndio?
Ndiyo,
Lakini hawataki mafundisho ya Kristo, hawataki nguo za Kristo, lakini ni makanisa yamejitanisha na Yesu, lakini wanafanya kinyume na yeye.
ndiyo, na Yesu, na Yesu
Yesu akiwaambia waige amri zake, wanasema amri iliisha msalabani. Kwa hivyo hawataki Yesu, wanataka kuitanishwa na Yesu.
msalabani.
Si ati ni wanawake watakuwa Ati wanawake wanakuja kwa mzee mmoja anasema, hey, nataka sasa uwe friend yangu na wewe uwe friend. Hapana, sio hiyo.
Hivyo ndivyo wanafundishwa kwa makanisa.
Wanafundisha hivyo kwa makanisa ya mama kahaba. Ni makanisa itakuja na inataka iitanishwe na Yesu, lakini hawatendi mambo ya Yesu. Wanataka kuitanishwa na mwanaume mmoja, lakini kuwa siwe saa, na ndio unaona kuwa ni zao.
Mmoja. Zao.
Si unaona siku ya leo ni ibada ya Jumapili, wanaambiwa Sabato wanakataa, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Wanaenda kwa mwanaume mwingine, wanaenda Jumapili, si ndio?
ndiyo.
Wanaacha Sabato ya Jumamosi, wanaenda kwa Jumapili, mwanaume mwingine huyu mama kahaba.
Jumapili
Wanakataa ibada ya Yesu, wanaenda kwa ibada ya mama kahaba. Ibada ya Jumapili si ya Yesu. Na ikiwa unathibitisha ibada ya Jumapili ni ya Yesu, si ya huyu mama kahaba, kuja ututhibitishie. Kwa hivyo huyu anakubali Biblia, huyu anataka kuitanishwa na Yesu, lakini mafundisho ya Yesu hataki. Mwambie Sabato uone bila mtapigana. Mwambie Sabato, Sabato. Inywe mlia watho, nyinyi ni wa sheria.
Ndio sheria,
Sisi ni wa sheria. Foundation ya Mungu ni sheria inaitwa upendo. Sisi hatuwezi fanya kinyume na Mungu sababu tunampenda, si ndio?
ndiyo.
Kwa hivyo huyu ana ibada yake, huyu ana mafundisho yake. Hebu tuende tusikie ako na nini na nini, ako na nini na nini huyu mwanamke. Ibada ako na yake, mafundisho ako na yake, na ni nini ingine ako nayo? Hiyo 17, endelea pahali uliachia.
17 inasema hivi.
Inasema
Oh, inasema akaja mmoja wale malaika saba wenye vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba,
akisema njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule mama kahaba.
kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Kahaba mkuu. Asante, sisi tumeona ni kahaba.
Ndiyo,
Si tumeona kwa nini anaitwa kahaba?
ndiyo, juu ya maji mengi, juu ya maji mengi.
Lakini ameketi wapi? Ameketi wapi? Sasa tusikie maji ni nini. Huyu mama kahaba ameketi juu ya maji mengi. Maji ni nini? Biblia tuambie maji ni nini? Ufunuo 17:11 hivi.
17, 17, 15, kitabu cha Ufunuo inasema hivi,
17:15. 17:15. Maji, huyu mama kahaba ameketi juu ya maji mingi. Ameketi wapi? Ako na wafuasi huyu. Huyu ako na wafuasi. Na ukitaka kujua ako na wafuasi, angalia hapa na uende pale chini uone ni wapi kuna watu wengi.
inasema hivi, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Inasema kisha akaniambia yale maji uliyoyaona,
hapo aketipo yule kahaba
oh, hayo maji uliyoyaona, hayo maji yaketipo huyu mama kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Oh, kwa hivyo huyu mama amekalia watu wengi duniani na amekalia lugha nyingi duniani. Kwa hivyo ukienda kwa Wajaluo huyu mama ako na, ukienda kwa Wakikuyu huyu mama ako na, na tena si wachache, ni wengi, si ndio?
Ako ndani, ako ndani, ndiyo.
Huyu mama amebeba kubeba, hata anasema mimi nimepungukiwa na nini? Huyu mama amebeba watu. Angalia ibada zote, watu wanatoka makanisa leo, watu wanatoka makanisa leo, wamepelekea huyu mama ibada, wamepelekea huyu mama ibada. Waliachana na Yesu ambao ni kanisa ya kweli ya Mungu, wakaachana na imani ya Biblia, wakafuata imani ya mafundisho ya watu, ibada ya mafundisho ya watu. Watu wako kwa mama kahaba. Na ikiwa uko ndani ya huyu, ikiwa ibada yako mnapelekea huyu, wakati Yesu atakuja kutakuwa na wamama wawili, mmoja atachukuliwa na mmoja ataachwa. Mmoja atachukuliwa, Ufunuo 12, lakini Ufunuo 17 huyu mama ataachwa, hatakubalika tena. Huyu mama, tuendelee pale tusikie. Huyu mama kahaba tunaambiwa ameketi juu ya maji mengi, na tena hapa kuna mnyama. Huyu mama anabebwa na huyu mnyama, anabebwa na huyu mnyama. Woi, huyu mama kwani ako na nguvu gani? Anabebwa na mnyama, anabebwa na mnyama. Hebu tuendelee tusikie. Huyu inasema aje Ufunuo?
Inasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Wafalme wa nchi wamezini naye.
nao wakaao katika nchi
Sikia, Ruto amezini na huyu, Kibaki alizini na huyu, Uhuru alizini na huyu. Na hayo mambo tunaongea iko kwa YouTube, hatuogopi, sababu hii mambo tunaongea hapa ni ya uhakika, tuko na uhakika nayo. Ukitaka kuona, tunaambia ulimwengu hayo mambo, tunaambia ulimwengu haya mambo ili watu waweze kuokolewa. Kwa hivyo kwa YouTube kwanza unaweza tufuata kwa YouTube, tunaitwa Walinzi Ukutani End Time Warning. Walinzi Ukutani End Time Warning. Na tuna channel ingine inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Biblia Nuru ya Dunia. Na kuna ingine inaitwa Last Day Warning. Kwa hivyo ukiangalia hizo channel zote utaona haya mafundisho. Msomaji, tuendelee tusikie huyu mama kahaba.
Ndiyo,
Si wafalme wamezini na yeye?
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Wewe unafikiria ati Ruto ameenda huko Marekani, ameenda huko Vatican kwa huyu mama, sababu hii ni kanisa la Kirumi, hii ni Katoliki. Na mimi sina shida na Wakatoliki, Wakatoliki ni rafiki zangu. Mimi niko na shida na Ukatoliki. Ukatoliki ndio hata umedanganya Wakatoliki. Sasa sisi hatuongelei Wakatoliki, tunaongelea Ukatoliki ambao ni mama kahaba amekuja kuharibu watu wa Mungu. Haya, Biblia inasema aje?
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Wafalme wa nchi wamezini naye.
nao wakao katika nchi.
Hakuna mtu anaenda kuwa rais unless aende Vatican akubalike. Na Pope akikuja, hata akikuja hapa Kenya, President Ruto ni kama MCA, si ndio?
Ndiyo, inasema hivi, nao wakao katika nchi
Haya, endelea na andiko tusikie. Nao wakao katika nchi,
wamelevya
wale wakao katika nchi wamelevya.
kwa mvinyo ya uasherati wake.
Oh, kwa hivyo huyu mama ako na mvinyo ya uasherati, ako na mvinyo wa uasherati. Uasherati si anaonyesha watu wanalewa.
Ndiyo,
Huyo mvinyo ni nini? Mvinyo ni nini? Waefeso, si tumesikia huyu mama ni kanisa, na ni kanisa la uongo.
ndiyo, ndiyo,
Si tumesikia ameketi juu ya maji mengi, na maji mengi ni watu wengi ambao wamedanganywa na yeye, na katika mkono wake ako na kikombe ya dhahabu, na ndani ya hii kikombe iko na mvinyo, si ndio?
ndiyo, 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 ya uasherati.
Na huu mvinyo ambao hii kikombe ako nayo anapea watu, anaenda akiwapea mvinyo wa uasherati, wanalewa, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hii mvinyo ni nini? Waefeso 5 mstari wa 18.
Waefeso 5:18 inasema hivi, tena msilewe kwa mvinyo,
Inasema wewe tena msilewe kwa.
tena msilewe kwa mvinyo,
Kwa hivyo huyu ako na mvinyo, na Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo.
kwa mvinyo.
Hebu kwanza nikuambie, ikiwa unaokoka na unakunywa pombe, mbinguni uongo. Hata ikiwa unakunywa divai huko kanisani na ukikunywa hivi ni kitu inaweza kufanya ulewe, mbinguni bye. Biblia inasema hiyo, tutathibitisha. Biblia inasema ako na mvinyo, si ndio? Na tunaambiwa tusilewe kwa mvinyo, tena msilewe kwa mvinyo.
Ndiyo, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi.
Kwa hivyo ndani ya mvinyo kuna ufisadi, si ndio?
Ndiyo,
Endelea tusikie tulewe na nini?
bali mjazwe Roho.
Oh, kwa hivyo bali tujazwe nini?
Roho.
Kwa hivyo mvinyo unalinganishwa na roho kwa Biblia, si ndio? Kwa hivyo huyu ako na mvinyo, ako na roho za uongo, na tunaambiwa tusikunywe mvinyo ya uasherati wake.
Ndiyo,
Ako na roho za uongo huyu, mafundisho ya uongo. Unajua Biblia iliandikwa na roho wa Mungu. Kwa hivyo huyu ako na mambo yake ambayo haipatikani kwa Biblia iliyoandikwa na roho wa Mungu. Kwa hivyo tusilewe kwa mvinyo ya uasherati wake. Huyu ni msherati, hatulii kwa Biblia. Ukimuuliza hiyo unafanya nini? Unajua inaenda inapiga wagurae wagureshe. Unajua mimi nilikuta wazazi wangu wakiamini hii ni dini ya wazazi. Unajua mimi nilikuta kukifanywa hivi, hata mimi nikaanza kufanya. Mimi nilikuta watu wakienda Jumapili, hata mimi nikaanza kwenda Jumapili. Lakini huangalie imetoka wapi. Kwanza msomaji, Jumapili ni ya huyu mama ama ni ya huyu mama ambao ni mzuri?
ndiyo mwalimu.
Twende tuulize, wacha tuulize.
Wacha kwanza tuulize wa Jehovah Witness, si ndio?
Ndiyo,
Wacha tuwaulize, si ndio?
ndiyo,
Nyinyi wa Jehovah Witness na ni Wasade na mnakunywa huyu mvinyo wa huyu mama, si mtuambie kama Sunday ni ya Mungu ama ni ya huyu? Si watuambie 250, enda 250.
ndiyo.
Inasema namna gani?
Inasema hivi, ndiyo, ni Wasande.
Nyinyi si ni Wasade? Wao ni Wasade. Wacha watuambie huyu mvinyo wa sabato ya uongo kama ni ya kweli ya huyu mama ama ya Jumapili ndio ya kweli. Ya Jumapili ndio ya kweli ama ni ya huyu mama wa Revelation 12. Inasema aje tuende?
Hii ni kitabu cha watu wa Jehovah Witness.
Inasema aje hapo kwa gosi?
Inasema hivi, inasema hivi, kutoa sababu kwa kutumia maandiko, kutoa sababu kwa kutumia maandiko.
Hapo kwa gosi inasema namna gani? Kutoa sababu kutumia maandiko. Kwa kutumia maandiko. Tena ni uongo, hawatumii maandiko lakini wanasema wanatoa sababu kwa kutumia maandiko. Maandiko inasema aje? Hebu tusikie maandiko yao.
Inasema hivi, swali inaulizwa hivi,
Inasema sasa tusikie, watu wengi wamelewa na huyu mwanamke, mvinyo wamekunywa.
inasema Jumapili ilikuwaje
Inasema Jumapili ilikuwaje?
kuwa sikukuu
Ilikuwaje kuwa sikukuu Wewe tuambie sasa, Jumapili ilikuwaje kuwa sikukuu ya ibada?
ya ibada kwa sehemu kubwa ya jumuiya ya Wakristo?
Ilikuwaje kwa Wakristo wengi Jumapili kuwa siku ya ibada? Ilikuwaje? Whatever Witness, tuambie.
Inasema hivi, ijapokuwa Kristo alifufuliwa siku ya kwanza ya juma,
Ijapokuwa Kristo alifufuliwa siku ya kwanza ya juma ambayo sasa inaitwa juma.
ambayo sasa huitwa Jumapili.
Leo ni siku ya kwanza ya juma ambayo sasa inaitwa Jumapili.
Jumapili. Biblia haina agizo.
Biblia haina agizo. Si wanatumia Biblia majini yao, lakini wanasema Biblia haina agizo.
Ndiyo, ndiyo. Biblia haina agizo la kutenga siku hiyo ya juma
Biblia haina agizo la kutenga siku hiyo ya juma ati iwe takatifu.
kuwa takatifu. Ndiyo. Kutunzwa kwa jina la kale la kipagani,
Kutunzwa sikukuu ya Sunday ni ya siku ya kale ya kipaga.
ya kipagani
Huyu mama tunaambiwa ni mama kahaba, anatunza siku ya wapagani, si ndio?
ambayo inaitwa Dies Solis au siku ya jua.
Inaitwa Dies Solis au siku ya jua, si ndio?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Sunday, si ndio? Sunday, si ndio? Inaitwa Dies Solis, siku ya juu, Dies Solis, siku ya juu.
siku ya jua, ya jua.
Na Biblia imekataza uangalie juu mbinguni, uangalie jua ianze kukuinfluence uiabudu. Siku ya leo watu wameenda kutoa ibada kwa Mungu jua siku ya leo. Na ikiwa tunasema uongo, thibitisha. Hiyo ni vitabu yenu inasema hivyo. Hiyo ni vitabu ya watu wa Sunday inasema hivyo, si ndio?
Ndiyo mwalimu.
Endelea tusikie vile inasema.
Inaendelea kusema hivi, inaendelea kusema hivi, inasema hivi, kwa ajili ya sikukuu,
Inaendelea kusema na iseme kwa ajili ya sikukuu,
kwa ajili ya sikukuu ya Kristo, ya Kikristo ya kila juma, kwa kadri kubwa ni kwa sababu ya muungano wa upagani
kwa ajili ya siku ya Kristo ya kila juma, kwa kadri kubwa ni kwa ajili ya muungano wa upagani
na ile linaloitwa wazo la Kikristo ambalo kwake siku ya kwanza ya juma ilipendekezwa.
na ile inayoitwa funga hiyo siku ya kwanza ya juma. We wapagani wakapendekeza siku yetu hatutapotea, tutaungana na Wakristo, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Lakini siku ya kwanza ya juma ambayo
ilipendekezwa na Konstantino, na Konstantino.
ikapendekezwa na, kwa hivyo huyu mwanamke ni nani? Constantino, si ndio?
Ndiyo,
Huyu mwanamke ni nani?
Konstantino, Konstantino.
Huyu mwanamke ni nani? Ndiye alikuwa wa kwanza kutabiriwa akiwa ni mwanamke kahaba, Constantine. Na saa hii wanasema ati Constantine ni saint. Huyu mama kahaba akatengenezwa na mfalme alikuwa anaitwa Constantine. Kwa hivyo ukienda Ufunuo 17 usikie mama kahaba, kwanza usiangalie kitu yote, uangalie Constantine ndiye alileta hii, akabadilisha ibada ya Mungu ya kuabudu, akaitoa Saturday akaileta siku ya kwanza ya jua ya juma akaitoa. Na ukiangalia Sunday ni siku ya kwanza ya juma, Sunday ikiwa ni ya kwanza, Monday ya pili, Tuesday ya tatu, Wednesday ya nne, si ndio?
Ndiyo,
Thursday ya tano, Friday ya sita, Saturday ya saba. Kwa hivyo kulingana na Biblia, saba ni ya huyu mwanamke ambao ni mzuri.
Huyu anapeleka ibada kwa Mungu, lakini huyu anapeleka ibada kwa Constantine. Saa hii ibada yote ile imeenda saa hii.
Mwalimu, kuna kitabu niko nayo, Danieli 7:24.
Utasoma hiyo. Kwa hivyo ibada ile imeenda leo, haijaenda mbinguni, imeenda Roma kwa Constantine. Kwa hivyo kuna miungu wawili, kuna Mungu ambaye ni Baba Bwana wa Sabato na kuna Bwana mmoja anaitwa Constantine. Ibada ya leo imepelekewa yote Constantine, hakuna Mungu amepelekewa hiyo. Mungu hana habari nayo, hata ikiwa mumerebesha makanisa namna gani, hata ikiwa makanisa mmekuwa wengi namna gani, ibada hiyo haijulikani na Mungu, inajulikana na huyu mwanamke ambao ni mwanamke kahaba. Msomaji, soma hiyo Danieli 7.
Ndiyo, Danieli 7:24
Sikia vile huyu alifanya. Danieli 7:24 inasema habari ya zile pembe 10 unazoziona, hizi pembe 10 unaziona katika ufalme huo.
inasema hivi, na habari za zile pembe 10, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka falme 10,
Kwa hivyo hawa, kuna mnyama ako na pembe 10, na katika ufalme huu kutatokea wafalme 10, si ndio?
Ndiyo,
Sikia huyu mama kahaba vile atafanya.
na mwingine ataondoka baada ya hao.
Oh, na kuna mwingine pembe dogo ataondoka baada ya hayo. Kwa hivyo katika Italy kulitokea kainchi kengine kadogo ndani ya Italy, kukatokea kainchi kengine kadogo kakapewa nchi kanaitwa Vatican. Vatican iko ndani ya Italy, na ukienda huko inajisimamisia yenyewe. Kwa hivyo katika hizi pembe 10 kukatokea kapembe kadogo. Kwa hivyo kapembe kadogo ni Italy. Ni sorry, si Italy, ni Vatican.
Vatican,
Na imetoka Italy. Kapembe kadogo. Na pembe zilikuwa ngapi?
pembe 10, naye atakuwa mbali nao wa kwanza,
Alafu atafanya aje? Kwa hivyo huyu atakuwa mbali na hawa wa kwanza.
naye atawashusha wafalme watatu,
Oh, kwa hivyo huyu akikuja mama ni mama mwerevu sana. Atashusha wangapi?
watatu, watabaki 7.
Watabaki ngapi? Na walikuwa 10. Siku ya leo kuna G7.
Ndiyo, ndiyo, walikuwa 10,
Siku ya leo kuna G7. Na walikuwa 10, akatoa watatu akabakia ngapi?
7.
Biblia ni ya haki na inajua saa hii tuko na G7 na ndio huyu mwanamke anatawala nayo.
Inaendelea kusema hivi,
Haya G7 na huyu mwanamke watafanya namna gani?
naye atanena maneno,
Kwa hivyo huyu mwanamke, na tunapoongea hii ni the same na hii ya Danieli. Hii ni Ufunuo 17, hii Danieli ni 7. Sasa tunaongea huyu mnyama na ndiye huyu tunaongea. Kwa hivyo Biblia inasema huyu atanena kinyume cha yule.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Si unaona huyu atanena maneno kinyume. Ako na macho, ako na mdomo, lakini hana masikio. Kwa hivyo atanena kinyume, na hapa ako na kikombe ya ukahaba. Kwa hivyo Danieli anasema atanena kinyume, na hapa Yohana anatuambia atakuwa na kikombe ya ukahaba. Kwa hivyo Yohana anatuambia ni mama kahaba, lakini Danieli anatuambia huo ukahaba ni kunena kinyume na Mungu. Alafu
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
atadhoofisha watakatifu. Wamedhoofishwa. Angalia siku ya leo, ni wagani wanajua siku ya ibada? Ni wagani wanajua mtu akikufa anaenda wapi? Wanasema anaenda juu mbinguni. Watu wamedhoofishwa kiroho na huyu mama kahaba, hawajui Biblia no, hawajui. Na hata wale wanategemea katika makanisa hao wahubirie, hata wao hawajui. Ikiwa kuna pasta saa hii hata wa ile SDA ndio wanasemekana na Biblia, na hao wa SDA wote wa General Conference, hao Mungu hawajui. Walipewa ukweli wakakataa, wakaigiza Mungu wa utatu. Mungu akasema sitaki nyinyi. Alikuwa anaacha Waisraeli wa SDA saa hii hata wakipita hapa huwezi jua mtu wa dunia na mu SDA wa General Conference. Wanaweka manywele, wanaweka marongi, na samani hawakuwa wanafanya hivyo. Walikuwa ni watu wa Mungu wa Israeli. Saa hii ndio tunategemea wakuja wafundishe. Saa hii hawafundishi, wanafundisha kama watu wasafi. Hawafundishi jinsi ilivyo. Na ndio sisi tulijitenga na wao. Sasa sisi tunasomea hapa sedi sedi ili tuambie watu ukweli. Hatutaki Mungu wa utatu, wa Trinity. Huo ni Mungu wa uongo. Tulithibitisha hapa. Aha, tulitoka wapi?
Inasema hivi, inasema hivi mwalimu, naye ataazimu kubadili majira
Inasema naye oh, kwa hivyo nanyi mtatesa nafsi zenu
siku ya 9 ya mwezi,
siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, Tangu jioni ya Kiingereza inasema jioni mpaka jioni.
wakati wa jioni, tangu Jioni hata jioni, hata jioni,
Kwa hivyo sijua ni kwenda inaenda, tunafika jioni mpaka iende mpaka jioni ya kesho.
ndiyo jioni,
Hiyo ni masaa ngapi?
masaa 24.
24. Kwa hivyo jioni imeanza usiku express masaa 12 mpaka mchana jua itoke pale. Sasa hiyo masaa ya usiku 12 uongezee masaa ya mchana 12, iende iende mpaka saa 6, saa 10, 11, 12, masaa ya mchana 12. Ukiunganisha hayo ya wawili inakuja 24 hours. Kwa hivyo ya Mungu inaanza from sunset mpaka jua itue siku ya kesho, siku ya Sunday imeisha. Kwa hivyo kulingana na sisi saa hii sasa tunaelekea Monday. Wewe ukienda mchana ati Monday inaanza saa 6 ya usiku, si saa hii imefika sababu jua ni red.
Hata tumefika, hata imefika.
Kulingana na Biblia from sunset to sunset, hapo ndio siku inaanza. Kwa hivyo huyu anafundisha namna gani? Anafundisha saa inaanza saa 6 ya usiku ni AM. Saa 6 ya usiku ikiwa ni asubuhi, kwa nini huamkagi kukuja kazini? Hukuji kazini na saa 6 ya usiku ni AM.
Unaogopa kupigwa na wakora na ni asubuhi.
Unaogopa kupigwa, si ukuja ufungue, si ndio? Kwa hivyo jioni PM mpaka PM ile ingine siku moja imeisha. Masaa 12 usiku, masaa 12 ya mchana. Ukiunganisha zote mbili inaongeza inaweka siku moja. Kwa hivyo siku haianzi usiku saa 6. Kwa hivyo tuseme tunaruka mwaka saa hii, si ndio?
Ndiyo,
Sisi tukienda kuruka mwaka tunaruka saa hii.
ndiyo,
Sasa tumeenda mwaka mwingi, lakini dunia imechelewa masaa ngapi?
mwaka mwingine 6.
Ati wanagojea saa 5:30, saa 5:50, saa 5:58, saa 5:59. Ikiruka saa 6 ati ni asubuhi.
Happy New Year.
Umechelewa. Umechelewa. Kwa hivyo huyu akaleta masaa akabadilisha majira, si ndio?
Ndiyo,
Sasa tuangalie sasa, amebadilisha siku na saa amebadilisha.
ndiyo kabisa.
Saa amebadilisha. Wacha tuangalie saa kama amebadilisha huyu. Hebu nikwambie, umebeba 666 ikiwa uko na mafundisho ya huyu mwanamke. Saa hii ni saa ngapi?
Saa 12 dakika 4.
Saa 12 dakika 4, si ndio?
Ndiyo,
Sasa ni saa 12, si ndio?
ndiyo.
Sasa saa 12 inajiandikaje kwa Mungu?
Kwa Mungu ni 12,
Si ni masaa 12 kuanzia saa 1 mpaka saa 12 ni thenashara. Sasa saa 12 siku imeisha. Sasa tunaenda siku ingine. Sasa 12 kwa Mungu ni 12, naye huyu anasema 12 ni ngapi?
ni 12, ni 6.
Sinasema ni 6.
Ndiyo,
Kwa hivyo huyu anasema 12 ni 6. Nikuulize, 12 ilikuwa 6 aje? Moja ilikuwa 7 aje? Sasa tuangalie, huyu ni mjanja, anataka uwe na 6 6 6. Si ni saa 12 ya Mungu?
ndiyo, ndiyo,
Haya, na ya huyu 12 ni ngapi?
ni 6,
Sasa 6 ya huyu mama ondoa 12 ya Mungu, inabaki ngapi?
inabaki 6, 6.
Kwa hivyo 6. Kwa hivyo 12 ya Mungu ukiondoa 6 ya huyu mama kahaba inabaki 6. Sasa twende masaa ingine saa 1, si ndio?
Ndiyo, ni 1, ni 7,
Sasa moja kwa Mungu ni ngapi? Na moja kwa yule ni ngapi? Sasa moja ya Mungu toa 7 yake, inabaki 6.
inabaki 6. Ndiyo, ndiyo,
Si unaona ako na 6. Kwa hivyo Biblia imesema atabadilisha majira, si ndio?
ndiyo,
He will try to change time, si ndio? Kwa hivyo masaa alibadilisha na tunaona hiyo imebadilishwa, si ndio?
ndiyo, ndiyo,
Na hii utafundishwa makanisa. Makanisa ya uongo hutapata hiyo mafundisho. Kwa hivyo hebu tuende saa 2, si ndio?
ndiyo, ni 2.
Saa 2 kwa Mungu ni ngapi? Si ni 2?
Ndiyo,
Kwa hivyo 2 kwa Mungu ni 2.
ndiyo, ni 8.
Na kwa shetani sasa nikuulize, nikikukopesa 2,000 nikwambie na hii 2,000 unirudishie ikiwa 8, utakubali?
Hapana,
Na kwa nini masaa ukisema ni 2 unasema ni 8? Kwa hivyo 8 ya Mungu ya shetani toa 2 ya Mungu inabaki ngapi?
inabaki 6.
Si ni 6?
Ndiyo,
Kwa hivyo huyu mnyama dunia yote yote imedanganywa na huyu mnyama. 6 6 6. 6 6 6 uko nayo ikiwa hujui masaa ulibadilishiwa. Ikiwa unaruka mwaka saa 6 usiku ati ndio IM kwako, uko kwa huyu mama, na mama mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Si tuliona?
Mama mwingine atachukuliwa, mama safi, ataenda kanisa la Mungu, lakini kanisa la uongo halitakubalika. Imani yako ikiwa hapa, ikiwa uko na imani iko hapa, huyu ameleta ibada ya Jumapili, imani yako ikiwa hapa ndani, isiwe kwa huyu mwanamke safi, nakwambia utapotea. Nakwambia usipobadilika. Msomaji, nataka unisomee kitabu cha Ufunuo 14:6.
Ndiyo. Kitabu cha Ufunuo 14:6 inasema hivi.
Ufunuo 14:6, sababu Mungu anawapenda mtoke kwa huyu mnyama. Huyu mama ni wa uongo, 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 uongo. Ibada za uongo. Huyu mama ni wa uongo, watu watoke kwake. Inasema
Ufunuo 14:6.
huyu wa uongo, huyu wa uongo, wa kweli ndio huyu. Ufunuo 12 inasema,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
kisha nikaona malaika mwingine. Katika Ufunuo 14 kuna malaika watatu. Ndio unaona hawa malaika watatu. Kwa hivyo malaika wa kwanza alisema namna gani?
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
Akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, si apokea makonteina kutoka China, na saa hiyo hujawahi uza njugu.
Ndio ile pale, ndio ile pale first message, ndio ile pale wakiwa na trumpet.
Huyu hana hiyo, huyu hana hiyo. Ako na injili ya milele. Anasema namna gani?
awahubiri hao wakao juu ya nchi
Ndio wale hao watatu, ndio hii first
Anahubiri hawa wakaao juu ya nchi hawa, anawahubiri
na kila taifa
ndio hii hapa,
na kila taifa.
na kabila.
ndio hapa amechorwa kwa hii trumpet.
Kwa hivyo nahubiri wale watu wamekaliwa na huyu mama kwa kila lugha, maji mengi, kwa kila lugha na kabila. Anahubiri akisema namna gani?
Anasema hivi,
Anasema aje malaika?
kabila na lugha na jamaa.
Malaika tuambie.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, mcheni Mungu na kumtukuza, mcheni Mungu na kumtukuza,
Malaika akasema kwa sauti kuu. Akasema kwa sauti kuu. Akasema kwa sauti kuu. Na ndio tunasema na sauti kuu. Utaona malaika akikuja akisema hivyo, tumetumwa na huyu, na ndio tuko na nguvu kutoka kwa huyu malaika. Ametumwa atulinde. Amesema kwa sauti kuu. Amesema namna gani?
mcheni Mungu na kumtukuza,
Mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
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 Inasema hivi, msujudieni yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, aliyezifanya mbingu na nchi, aliyezifanya mbingu na nchi.
Msujudieni yeye. Msujudieni yeye. Msujudieni yeye. Msujudieni yeye. Wachaneni na huyu mama kahaba na ibada yake. Msujudieni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Msomaji, ukijua uko ndani ya huyu mama kahaba, si Biblia inasema msujudie Mungu, utafanya namna gani?
Ndiyo, ndiyo.
Ufunuo 18:4.
Ufunuo 18:4
Malaika anakuambia uko katika uongo. Malaika mwingine naye anakuambia ufanye namna gani? Hakuachi hivyo. Malaika anakuambia uko na Mungu wa uongo na anakuambia aje. Ufunuo 18:4 inasema,
inasema hivi, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, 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 tokeni kwake, tokeni kwake, tokeni kwake.
ikisema, tokeni kwake, tokeni kwake, tokeni kwake, enyi watu wangu, enyi watu wangu, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake
Kwa hivyo msishiriki uasherati wake, dhambi zake msishiriki, tokeni kwa.
kwake.
Lazima watu upende ama usipende, kanisa yako hata ikiwa unaipenda namna gani, lazima utoke uende kwa kanisa la Mungu la kweli ambao linatumia Biblia. Tokeni kwake enyi watu wangu. Si mimi nakwambia utoke kwenye dhehebu yako ya uongo, ni Biblia. Si ni malaika anasema kwa sauti kuu, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake huyo.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa nini?
wala msipokee mapigo yake.
Huyu anakuja kupigwa na mapigo ya Revelation 16. Huyu anakuja kupigwa Vatican inakuja kupigwa na Mungu na mapigo 7. Na ikiwa umejishikanisha na yeye utapigwa pamoja na yeye. Kwa hivyo kwa nini yapigwe? Endelea.
Inasema hivi, inaendelea kusema, inasema hivi, kwa
Inasema na iseme kwa maana
maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
dhambi zake zimefika hata.
mbinguni.
Kwa hivyo huyu anajenga Babeli na dhambi, si ndio?
Ndiyo,
Babeli ya kwanza ilijengwa na mawe, lakini huyu anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba na mambo ya machukizo, sababu Babeli yake anajenga na uongo, anajenga na uongo. Uongo wa kwanza, mtu akikufa anaenda mbinguni. Uongo wa pili, ibada ya kwanza ya Jumapili ndio ibada ya Mungu. Uongo wa pili. Uongo wa tatu, kuangushwa makanisa ni roho wanapokea. Uongo wa tatu. Uongo wa nne, mtu akiwa reverend ni mtu wa Mungu. Uongo.
Uongo. Reverend. We msomaji, Reverend ni nani?
Ndiyo mwalimu,
Huyu ako na uongo, anajiita mpaka Reverend. Msomaji, hebu sikia, Reverend ni nani? Psalms 111 verse 9 inasema na si Reverend ni Kiingereza?
Ndiyo.
Si basi usome na Kiingereza.
Kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 9
Inasema namna gani? Uongo hapa uko na mapasta ya siku ya leo wanajiandika Reverend, right Reverend, most Reverend. Sikia inasemaje Biblia?
inasema hivi: amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu, ni takatifu, ni takatifu la kuogopwa.
Twende Biblia. Ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake, jina lake, jina lake la Kiingereza inasema
Inasema hivi: he sent redemption unto his people,
he sent redemption unto his people.
he had commanded his covenant forever.
He had commanded his covenant forever.
Holy and reverend and reverend and reverend is his name.
Holy, holy, holy is Reverend ni jina ya Mungu. Wachaneni na mama kahaba na mafundisho yake. Ako na maneno kinyume na Mungu, anamtukana Mungu, na ndio ako na tumama twingine. Huyu mama mkubwa ako na tumama twingine tunajiitanisha na yeye. Si huyu anajiita Baba Mtakatifu?
Ndiyo, ndiyo,
Si anajiita hivyo? Na tumama twake tunajiita Reverend, si ndio?
Reverend,
Reverend ni jina la Mungu, si ndio?
ndiyo,
Na Baba Mtakatifu ni jina la nani?
la Mungu.
Yohana 17:11.
Yohana 17:11.
Huyu anajiita Baba Mtakatifu, watoto wake wanajiita Reverend. Inasema
Yohana 17:11. Wala mimi simo tena ulimwenguni,
wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako, nami naja kwako.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, kwa Baba Mtakatifu, kwa Baba Mtakatifu, kwa Baba Mtakatifu.
Yesu anaenda kwa nani? Yesu anaenda kwa nani? Na hawa wanaenda kwa nani? Huyu ni wa uongo na watoto wake mareverend wa uongo. Na ikiwa kuna mtu amesoma ni reverend, akuje hapa atuambie hiyo jina ni Biblia imempea. Watu wa Mungu hawaitwi hivyo. Watu wa Mungu wanaitwa bishop, wanaitwa pastors, wanaitwa evangelists, wanaitwa deacons. Hiyo ndio Biblia inafundisha. Hakuna pahali msomaji wa Efeso ni 6:11.
Ndiyo. Waefeso ni 3
3 5:11, 5:11.
5:11. Kitabu cha Waefeso
Waefeso 5:11. Usikie kanisa la Mungu kama utasikia Reverend ndani. 5:11. Biblia iseme, Biblia sema.
5:11 inasema hivi,
Inasema
samahani,
6:11. Soma 6:11. Ni 4:11. Hata 4:11.
ni 4 mwalimu, 4:11, 4:11 kitabu cha Waefeso inasema hivi
4:11. 4:11. Inasema aje? Wasomee na Kiingereza.
na Kiingereza.
Wasomee na Kiingereza.
Asante.
Tusikie kana hapo kuna reverend hapo. Watu wa Mungu wako na title zao wamepewa na Mungu. Huyu anachukua title za Mungu, anaachana na title zake. Huyu. Inasema
Waefeso 4:11 inasema hivi, and he gave some
4:11. Na iseme and he gives some, wengine wanaitwa apostles, nage wakaitwa prophets, na wengine evangelists wahubiri, na wengine pastors, na wengine teachers, walimu, si ndio?
apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. Teachers. Ndiyo,
Aha, imeisha.
ndiyo,
Ako wapi reverend yako? Ako wapi? Kwa Biblia ako wapi? Ako wapi? Utampata kwa mama kahaba. Mama kahaba anaongea kinyume cha Mungu, anachukua majina ya Mungu anajipachika. Baba Mtakatifu jina la Mungu, Reverend jina la Mungu. Napata wewe msomaji, Mathayo 23 mstari wa 9.
ndiyo. Mathayo 23 mstari wa 9.
Mstari wa 9. Majina ile Mungu anakataa watu wapewe, huyu anajipatia.
Mathayo 23 mstari wa 9 inasema hivi, wala msimuite mtu baba duniani,
23 mstari wa 9. Na iseme, wala msimuite mtu baba dunia,
wala msimuite mtu baba duniani,
wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja
maana baba yenu ni mmoja.
aliye wa mbinguni, aliye wa mbinguni.
Baba yenu ni mmoja. Kwa hivyo kiroho baba ni mmoja aliye wa mbinguni.
Na kimwili baba ni mmoja aliyekuzaa kimwili, biologically, si father and mother. Hao ndio roho acha.
Ondoka mbele.
Tunakula chakula kwa baba mmoja wa mbinguni. Kwa hivyo hao wanakuja mambo kinyume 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 na Mungu. Kwa hivyo sisi tumeona amebadilisha majira, tumeona amebadilisha Sabato, ako na majina ya Mungu na pia hebu enda Wakorintho wa kwanza
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Wakorintho wa kwanza,
3:3, Wakorintho wa kwanza 3:3. Mpaka saa hii wameharibu mambo ya Mungu, offices za Mungu zote wameharibu. Inasema
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 3, ya
sorry, Timotheo wa kwanza 3.
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3:1 inasema hivi.
Ni tatu ama ni mbili? 2:1. Wa kwanza 2:1.
Timotheo wa kwanza 2:1 inasema, basi ndugu, tunakusihi.
Aha. Hapana. Enda 3:1. Hiyo hiyo 3:1.
Inasema hivi, Timotheo wa kwanza 3:1, neno la kuaminiwa,
Inasema ni neno la kuaminiwa.
neno la kuaminiwa.
Neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Oh, mtu akitaka kazi ya bishop, akitaka kazi ya, kwa hivyo mtu akitaka kazi ya bishop atamani kazi
atamani kazi njema, kazi njema. Basi imempasa askofu
Kazi imepata askofu
awe mtu asiyelaumika,
awe mtu asiyelaumika. Askofu mtu asiyelaumika,
mume wa mke moja, mume wa mke moja,
mume wa mke. Askofu ni mume wa mke.
wa mke moja,
Askofu ni mume wa mke.
wa mke moja,
Kwa hivyo askofu anastahili kuwa nani?
mme wa mke moja, mme wa mke moja.
Wa mke. Askofu anastahili kuwa mume wa mke. Na saa hii tuko na Reverend Wanjiru, si ndio?
Ndiyo, ni mke, ndiyo,
Ni mume ama ni mke? Wa mume moja, si ndio? Kwa hivyo Bishop Wanjiru ni wa uongo ama ni wa kweli?
ni wa uongo,
Bishop Wanjiru ni wa uongo ama ni wa kweli?
wa uongo,
Sababu anajiita bishop na yeye ni mama, si ndio?
ndiyo, ndiyo,
Kwa hivyo katika Biblia nani anastahili kuwa bishop?
mume,
Nani anastahili kuwa pastor?
mume,
Nani anastahili kuwa deacon?
mume wa mke moja.
Wa mke? Uongo. Kanisa liko na pastor ambao ni mwanamke. Kanisa liko na mwanamke ambao hata saa hii wa SDA wako na wamama mapastors. Tumekataana na hiyo. Hiyo ni ya uongo. Kanisa liko na bishop ambao ni mama, Biblia marufuku, wamekataa, wameingia kwa huyu mama. Kwa hivyo ni mume wa mke. Hata hiyo hiyo 8.
8 inasema hivi,
Unaweza fikiria tunaongea tu. Wewe tuambie deacon, akiwa deacon anachaguliwa mama ama baba?
inasema hivi mstari wa 8, vivyo hivyo mashemashi,
Vivyo hivyo kama mabishop, vivyo hivyo kama mabishop wameambiwa wawe wastahifu, si wenye kauli mbili, anasema hivi leo, kesho anasema hivi.
si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana,
Si watu wa kutumia mvinyo sana.
si watu wanaotamani.
Was in irrigation.
Ndiyo,
Kwa hivyo Biblia inafundisha hayo mambo. Biblia inafundisha mambo mingi sana. Huyu mama ako na mambo. Mtu achana na imani ya hiyo kanisa, anakuambia hapana, wachana mimi. Wewe hata mnatukana dini za watu. Ni sawa, ni za watu, si za Mungu. Wewe mnajaji watu, si ndio?
mnahukumu watu.
Mnahukumu watu, si ndio?
Ndiyo,
Proverb 31 verse 9 inasema, inasema tunahukumu.
kitabu cha Mithali, ndiyo,
Unastahili kuhukumu. 31 Methali mstari wa 9.
inasema hivi katika 31 mstari wa 9 inasema, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, uhukumu kwa haki, kwa haki.
Na iseme Biblia inasema, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, uhukumu kwa. Hatuwezi kukuambia dhehebu yako mambo ya uongo na haiko. Ibada ya Jumapili sio sisi tunahukumu, ni Biblia inasema ni ya uongo, ni ya uongo. Hiyo ni ibada ya uongo, sio sisi, mimi na hukumu, ni Biblia inahukumu. Kuna mtu ako na swali, hayo mambo ambayo tunafundisha ni ya uongo, saa hii ni ya maswali. Kuna mtu ako na swali lolote kusema umefundisha uongo, akuje athibitishe. Bora tu uthibitishe na Biblia, si paukwa pakawa. Biblia uthibitishe na Biblia, tunafundisha uongo. Kuna mtu ako na swali? Msomaji, utakubali kusimama kidogo uweke kiti hapa?
Ndiyo mwalimu, ndiyo.
Kuna mtu ako na swali akuje akalie hapo, sababu hatuwezi simama watu wawili. Kuna mtu ako na swali kuhusu imani ambayo tumefundisha ya Biblia? Kuna mtu ako na swali kuhusu mambo ambayo tumefundisha? Ikiwa uko na swali, kiti ndio hii. Kuna mtu ako na swali? Siku ya ibada si ya Sunday, ni ya Saturday. Swali kuja. Siku ya ibada si ya Saturday, si ya Sunday, ni ya Saturday. Kuja thibitisha. Kuja leta Wakolosai 2:16. Si ndio hiyo wanasema?
Ndiyo,
Usihukumu siku, si ndio?
ndiyo.
Kuja uthibitishe hiyo uone kifungu. Kuna mtu anathibitisho tumeongea uongo, kuja.
Watu wakifa wanaenda mbinguni.
Watu wakiwa wanaenda mbinguni, kuja thibitisha. Si ndio?
Ndiyo,
Ibada ya Jumapili ni ya uongo, kuja thibitisha, si ndio?
ndiyo.
Mapadre ni wa uongo, akina mabishop wanajiita archbishop ni wa uongo, sababu wanajiita archbishop ni Yesu. Wewe jina lako umepewa bishop. Ikiwa ni reverend, tumesema reverend ni uongo, kuja uthibitishe hiyo jina kwa Biblia. Ati unastahili. Si ulikuwa pale kuomba na unaomba Mungu na ni reverend, si ukuje? Pahali yako si akuje.
Watu wanapata Roho Mtakatifu wanaanguka.
Ukipata Roho Mtakatifu unaanguka, si uthibitishe. Roho huwa anaangusha watu makanisa, ni pepo anaangusha. Msomaji, Malaki kabla kuja waketi.
Ndiyo mwalimu.
Amri za Mungu hazijawaisha. Roho inayoangusha watu makanisa ni pepo baya iko huko. Thibitisha Mariko 9:17. Mariko 9:17. 9:17.
Kitabu cha Mariko
Watu wameanguka kwa makanisa na hawaanguki kwao nyumbani. Hiyo makanisa imejaa pepo. Biblia inasema 9:16 na saa 17.
9:16. 9:16 kitabu cha Mariko inasema hivi: akawauliza
Mariko sema. Akauliza eda 17.
17, mtu mmoja katika mkutano akajibu,
Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwana kwako, mwanangu ako na, mwanangu ako na, endelea, na kila naomba,
Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu na pepo bubu na pepo bubu, na kila ampagapo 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 umbwaga chini
na kila mpa. Kwa hivyo akipagawa na pepo huangushwa, akipagwa na pepo huangushwa.
chini chini.
Kuja thibitisha ni Roho wa Mungu unaangusha. Msomaji, Roho wa Mungu anaangusha.
Ndiyo,
Ezekieli 2:1.
Ezekieli 2:1 inasema hivi katika Ezekieli 2:1,
Kuja thibitisha roho aliyoko kwa makanisa naangusha ni wa Mungu. Thibitisha na Biblia 2:1 Ezekiel.
Ezekieli 2:1
Hiyo yote imetoka kwa huyu mama kahaba. Huyu mama kahaba ako na hizo ibada.
inasema 2:1, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
2:1. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa mguu yako, nami nitasema naye.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, roho ikaniingia, roho ikaniingia, ikanisimamisha, ikanisimamisha.
Aliposema nami, aliposema nami, hapana, ikamwangusha. Kwa hivyo roho ya Mungu inasimama, roho ya shetani inaanguka, roho wa Mungu anasimamisha, roho wa shetani anaanguka.
Inasimamisha watu, inaangusha, simamisha, inaangusha.
Thibitisha ni ya uongo.
Kuna ingine tena, Ezekieli 3:24, ndipo roho ile, ndipo roho ile ikaniingia, ikanisimamisha kwa miguu yangu,
3:24. Ndipo roho ile, ndipo roho ile ikaniingia, roho ikaingia ikamsimamia.
ikamsimamisha.
Lakini makanisa ya leo ni kuangusha, si ndio?
Wanaangushwa.
Kuja thibitisha na Biblia. Msomaji, si hata wanaabudu na manywele, wamekunja manywele, si ndio?
Ndiyo, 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 ndiyo,
Hebu tuuliza Biblia, hizo ibada ni za Mungu ama ni za shetani? Tuuliza Biblia ijibu, si ndio?
ndiyo,
Tumwambia tuhukumu kwa haki, si ndio?
ndiyo,
Ukihukumu na Biblia ndiyo haki, si ndio?
ndiyo haki.
Kwa hivyo enda kitabu cha wa Petro wa kwanza 3:3.
Petro wa kwanza 3:3.
Ibada za manywele zimejaa makanisa.
Ndiyo,
Manywele wamesuka wamejaa kwa kanisa, na manywele wameongeza wamejaa kwa kanisa.
ndiyo, ndiyo.
Ni ibada za Mungu ama ni za shetani?
Petro wa kwanza 3:3.
3:3 inasema Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani yaani yaani, rudia rudia rudia.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele na kujitia dhahabu.
Biblia inasema ibada inasema ibada ya kushuka nywele, kujitia dhahabu, hizo ni ibada za shetani, si za Mungu, si za Mungu. Biblia ikikataa jambo na wewe unalitenda, hiyo ni imani ya mashetani. Imani yote ni kinyume na Biblia, ni imani ya mashetani. Msomaji, hiyo hiyo Timotheo wa kwanza 4:1 4:1 inasema
Ndiyo. Timotheo wa kwanza 4:1. Pumzi la Mungu inasema katika Timotheo wa kwanza 4:1 inasema hivi, inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba
na iseme 4:1 4:1 Mleaho ananena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wengine watajitenga na imani.
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza na imani
Kwa hivyo imani iko kwa Biblia.
hiyo kwa Biblia,
Wengine watajitenga na hiyo imani, wasikilize nini?
imani, wakisikiliza roho
Wasikilize roho zidanganya na nini ingine, na mafundisho ya na mafundisho ya.
zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, ya mashetani, ya mashetani,
Kwa hivyo neno kinyume na Biblia ni fundisho ya mashetani.
mashetani,
Neno kinyume na Biblia ni fundisho ya mashetani.
mashetani.
Kwa hivyo Biblia inathibitisha hakuna ibada ya manywele katika kanisa la Mungu. Hakuna ibada ya kushuka manywele katika kanisa la Mungu. Msomaji, hata ibada ya marongi, si watu wameenda marongi, si tunaona wakiwepo pale wengine wako na marongi, si tunaona kwa TV wako na marongi.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Hakuna ibada kama hizo katika kanisa la Mungu, hakuna. Na mimbira hakuna katika kanisa la Mungu. Msomaji, hebu tuende kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 22:5.
ndiyo mwalimu. Kumbukumbu la Torati 22:5.
22:5 inasema 22:5.
Kumbukumbu la Torati inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasaye mwanaume,
Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo,
yampasaye mwanaume, yampasaye mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi
wala mwanaume. Kwa hivyo hata vice versa, wanaume wasivae mavazi ya mwanamke, si ndio?
ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako, machukizo kwa Bwana Mungu wako, machukizo kwa Bwana Mungu wako.
ni machukizo, ni machukizo. Lakini kwa kanisa unaingia na marongi, na wewe ni mwanamke, unajua hii imeundwa kama ya mwanamke, lakini ni roho.
Ni unisex.
Biblia inasema mwanamke akivaa rongi aende nayo kwa kanisa ni chuki.
Chukizo kwa Bwana Mungu wako.
Unataka Mungu abariki hiyo ibada? Uongo, hawezi. Mungu si mwanadamu adanganye. We, ni kitabu cha Numbers 23 verse ngapi, msomaji?
Ndiyo mwalimu.
23, angalia hapo.
Kitabu cha Hesabu
23 inasema Mungu si mwanadamu adanganye.
17. Acha tuangalie kama ni 17.
Angalia hiyo 17. Mungu wetu hawezi danganya, aseme hataki na wewe useme inataka. Unataka akubali? Uongo, uongo, uongo wa mwisho, uongo wa mwisho. Ibada za madhehebu ambao ni ibada za uongo, false revival, false revival, ibada za uongo. Hakuna ibada za uongo. Kanisa la Mungu ni moja. Inasema 23:19, sikia Mungu wetu, sikia Mungu wetu.
19, inasema hivi: Mungu si mtu
Mungu si mtu, Mungu si mtu, Mungu si mtu.
aseme uongo, aseme uongo, aseme uongo,
Akisema ni chukizo kuvaa nguo ya wanawake na wazee ya kuvaa hivyo ni chukizo. Mungu si mtu aseme.
aseme uongo,
Kwa hivyo Mungu aweze kumbariki,
wala si mwanadamu ajute.
wala si mwanadamu. Aya, watu ni wengi, unajua ni wengi wamevaa marongi na ni wamama, ati mwana Mungu ajute sababu ya hiyo akubali.
Iwapo amesema atalitenda,
Ikiwa amesema atalitenda,
iwapo amenena atalifilikiza.
iwapo amenena. Mungu akinena hatatenda, atatenda Mungu wetu. Kwa hivyo akisema hii ibada, hata watu wawe wengi ni ya uongo, Mungu si mwanadamu adanganye, itakuwa ni ya uongo, na wajumbe wa Mungu watathibitisha ni ya uongo. Kwa hivyo hata ikiwa ni na watu wengi namna gani, Ni ibada ya uongo na Mungu hata ikubali. Hebu tukuje kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo ningeomba, najua neno la Mungu linakata, najua kuna mtu, kila mmoja najua amekatwa ikiwa ibada yake iko hapa. Msomaji, nisomee kitabu cha Wahibrania
Ndiyo.
Na zile vitu zote zile hadi ziliisha.
4:11. Wahibrania ni 4:12.
Waebrania 4:12, kitabu cha Waebrania inasema hivi katika Waebrania 4:12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga
4:12 Wahibrania inasema 4:12, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga.
wao wote ukatao kuwili,
Neno la Mungu li hai,
tena la choma,
neno la Mungu la choma.
tena la choma.
Kwa hivyo ukisikia unachomwa na hili neno, sio sisi, ni neno la Mungu linachoma, sababu ndio tunasoma. Kwa hivyo sisi hatukuchomi. Sisi nyinyi ni marafiki, marafiki ndio wametupea stima na neno la Mungu linachoma. Kwa hivyo ukichomwa na neno la Mungu usiseme ni sisi. Sisi tunasoma neno la Mungu na wewe uweze kubadilika, sababu Mungu anakupenda. Kwa hivyo tunakuomba, tunakusihi.
Mwalimu, kitabu cha Ufunuo 3:19 inasema hivi, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi.
Ufunuo 3:19 inasema wote ni wapendao mimi na wakemea. Kwa hivyo Mungu anakukemea na kukurudi sababu anakupenda. Mungu anakupenda. Imagine Mungu anakupenda hivi. Hebu angalia vile Mungu anakupenda. Yohana 3:16 nikimaliza.
6.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16,
Mungu anakupenda hivi. Hebu sikia.
kwa maana jinsi hii,
Najua dhehebu yako imekatwa na hilo neno. Najua umekatwa na hilo neno. Lakini usikasirike. Biblia inasema neno la Mungu, Mungu anakupenda, anakurudi sababu anakupenda. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
akamtoa mwanaye pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu anakupenda akatoa mwanaye ili usipate kupotea. Kwa hivyo tunakualika, sisi tunaabudu Mungu wetu. Ukisikia hiyo maneno, sababu hatuko hapa sasa, tuko kwingine, tunashiriki kumwabudu Mungu pale Sedi Sedi. Kwa hivyo ukikuja Sedi Sedi upande hiyo ghorofa hapo juu, ukikuja hapo Sedi Sedi utatukuta hapo na tunamwabudu mema, na Mungu wetu anampenda, na ndio amekuja kumfunulia haya mambo. Siku ya Sunday tutakuwa tu hapa Mai Mahiu. Sisi ni watu wa Mai Mahiu. Kwa hivyo tutakuwa tu hapa Mai Mahiu tukifunua huu ukweli ambao umefichwa na wengi, na wengi ambao hawaujui, tutakuja tukiufunua. Mungu atatusaidia. Ikiwa tutakuwa tunahubiri pale juu kidogo, Mungu atajua. Kwa hivyo tumemkaribisha on Sabbath, Sabbath after Sabbath ya asubuhi, mkuje hapo kuanzia saa 3, mkuje tuweze kumwabudu Mungu wetu, sababu ni Mungu aliyetuumba. Kwa hivyo karibuni Sedi Sedi, Mungu ambariki. Na nimwambie, hatukuji hapa kutafuta washiriki. Unaweza fikiria na kuambia ukuja hapa sababu tunataka washiriki. Hapana. Sisi hata ukikuja hapa ujae, sisi hatukuitishi sadaka ati sisi tukule. Hapana. Kwa hivyo wale wanatafuta washiriki ili tumbo zao zinone. Sisi tunafanya kazi na mikono yetu, na hapa sisi tunafanya kazi pale haraka. Sisi tunakuwa pale kwa mchanga pale haraka, na ndio tunaamua hata hizo matripu inaweza potea ili tukute kukuambia huu ukweli. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi na mikono yetu, usije ukafikiria tunatafuta washiriki. Hapana. Sisi tunatafuta watu ambao watamwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli. Kwa roho na kwa kweli. Mkuje tuweze kumwabudu Mungu kupitia roho na kweli ambao ni ya Mungu. Kwa hivyo mtujoin tuweze kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ili tuweze kuwa pamoja, sababu Yesu anarudi mara ya pili na anataka watu ambao wameshikilia imani. Kwa hivyo karibuni pale Sedi Sedi na Mungu atambariki. Mbarikiwe sana. Ikiwa kuna mtu ako na swali hajafungiwa, ukuje ulize swali yako na tutajibu kwa upendo na Mungu aweze kumbariki. Sijui kama wenzangu, walimu wenzangu, kuna jambo wanaweza sema sababu ya watu wa Mungu.
Ili tunapofunga, kuna jambo mnaweza sema moja mbili, dakika tano tano pengine, alafu tuendelee tufunge kwa maombi. Kwa hivyo karibu, ikiwa kuna mtu ako na jambo, ikiwa kuna mtu ana jambo.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante kwa sababu ya mahubiri ambayo